Sana mwenzangu Rashid Mwamkondo upande wa Radio Taifa, sawa na Victor Olo kutoka KBC Channel 1. Kwako mtazamaji na msikilizaji, karibu tena zaidi Jumanne nyingine ambayo tunazungumzia masuala ambayo yana umuhimu. Hii leo hatuongei siasa, tutakuwa tunaangazia masuala ya e-procurement, ukipenda masuala ya uagizaji wa bidhaa kupitia njia ya mtandao wa kielektroniki, na hapa studioni na wageni ambao watakuwa wanatusaidia kuelewa. Yamekuwepo maswali, basi mfumo huu labda ni kitu gani, unafanya kazi kwa namna gani? Kwa hivyo kama una maswali kuhusiana na swala zima la e-procurement, una nafasi basi ya kuyaweka pale kupitia mitandao yetu ya Facebook KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, sawa na KBC Channel 1, na kupitia mtandao wa X ni @Doramanya, @Radio Taifa FM, @KBC Channel 1, au pia @Mwamkondo. Tumia hashtag ya Zinga na itakuwa sawa kabisa. Na mtazamaji na msikilizaji, ili kufanikisha ruwaza ya mwaka 2030 na kuhakikisha huduma bora kwa wananchi, serikali ilipendekeza kuanzisha mfumo wa ununuzi wa umma kwa njia ya kidijitali, ukipenda e-government procurement. Mfumo huu unalenga kuimarisha uwazi, ufanisi na ushirikishwaji katika mchakato mzima wa ununuzi. Unabadilisha vilevile mfumo wa zamani kwa kutumia jukwaa la kidijitali linalosimamia hatua zote kutoka kwa zabuni hadi usimamizi wa kandarasi. Na msikilizaji, vile vile mtazamaji, e-GP unasimamiwa kwa mujibu wa sheria ya ununuzi wa umma na uagizaji wa mali ya mwaka 2015 chini ya usimamizi wa hazina ya kitaifa na mamlaka ya ununuzi wa umma, ukipenda PPRA. Na tayari baadhi ya wizara, idara za serikali sawa na kaunti zimejiunga na mfumo huu. Na pia mfumo huu wa e-GP unasaidia mpango unaolenga kuhakikisha usawa kwa vijana, wanawake na watu walio na ulemavu sawa na biashara ndogo ndogo. Na leo kujadili swala hili nao wageni studioni ambao watanisaidia kuchanganua, na iwapo na maswali basi utaruhusiwa kufanya vile. Kwanza kabisa ni mkurugenzi wa ununuzi wa umma Bwana Eric Korir, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Dora.
Sawa, vile vile karibu sana Bwana Lawrence Kanyinyi, naye ni meneja wa miradi ya e-procurement. Karibu sana Bwana Lawrence.
Asante sana.
Asanteni kufika katika studio zetu, na unaweza kusongea mikrofoni yako kidogo ili tukaweze kuelewana vizuri. Nianze na wewe mkurugenzi, katika masuala haya ya ununuzi wa umma ama kupenda e-procurement. Mtazamaji, msikilizaji anafuatilia kupata kujua hili swala tumeligusia kwa sana, e-procurement, e-procurement. Je, wakati tunazungumzia haya, labda tusaidie kuelewa ni swala lipi haswa hili na linafanya kazi kwa namna gani?
Asante sana Dora. E-procurement ni ile hali ya kutumia mtandao ama internet kununua bidhaa za serikali. Hivi tunavyozungumza sasa, kwa miaka mingi zilizopita hapo mbeleni tumekuwa tukinunua bidhaa za serikali kupitia manual processes. Lazima ujaze hiyo tender document, lazima ulete kwenye hiyo ofisi wenyewe wanaagiza. Lakini hivi sasa katika hii reform ya e-procurement, kila kitu unaweza kufanya katika kutumia mtandao. Ukiwa na simu unaweza maliza kufanya kujaza hiyo sabuni na kufanya submission. So katika hiyo hali basi tunaweka kando zile mambo ya kutumia makaratasi mingi, kutembea, kuenda ku witness tender opening na mambo kama haya. Hivi sasa tukishaenda katika hii mtandao wa e-procurement, mahali ulipo unaweza fuatilia kwa makini vile sabuni fulani unaposhughulikiwa na serikali.
Naam. Shukran kwa huo utangulizi, na nije kwako Bwana Lawrence kutusaidia pia kuendeleza kutoka pale umuhimu haswa wa kuhamisha shughuli nzima hii kutoka katika mambo ya ile tutasema manual, mambo ya kawaida, makaratasi, kwenda katika mfumo wa dijitali ni gani?
I think huu mfumo uko na advantage mingi sana. Ya kwanza tunaona lazima tuna increase competition kwa watu wanafanya biashara, wale watu wanauzia serikali bidhaa. Kuna pia hii maneno ya ku ensure kuna transparency, so all the watakuwa wanaweza wauzaji wa bidhaa kwa serikali watakuwa wanapata information katika kwa mtandao. Pia kuna hizi makaratasi, kuna makaratasi mingi inatumika katika hii procurement. Hii yote sasa tutakuwa tumeiweka kwa dijitali, na pia tukisema mambo ya storage of this, hatutakuwa na mambo ya kuweka Storage ya makaratasi. So iko na benefit mingi sana ukitumia hii mfumo wa electronic. Asante.
Naam. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba kila kitu kitakuwa kinafanyika kwa njia ya kielektroniki ama mtandao.
Kila kitu itakuwa inafanyika kwa hii mtandao. Tunaangalia procurement process yote, tukianzia ku register suppliers, tuki kwenda ku announce hizi tender opportunities, hata zile ziko kwa nini, ziko bado zote kwa mtandao. Alafu suppliers wanaingia kwa mtandao, wanajibu hizi tenders, wanazisubmit pia kwa mtandao, so hakutakuwa na makaratasi yoyote na hii information yote itakuwa inaonekana kwa mtandao. So hii iko na advantage mingi sana tukiitumia.
Naam.
Yes.
Kwa sababu wewe ndio meneja katika hii masuala ya procurement, kabla nirudi kwake Bwana Korir. Kwa hivyo unasema kwa yule yote ambaye anataka ile zabuni ama tunasema tenda, zote mtakuwa mnaziweka katika njia ya mtandao, anaziangalia pale na shughuli nzima inafanyika kule.
Tenda zote zitakuwa zinaonekana kwa hiyo mtandao. Ukiangalia zote zile kampuni za serikali zote zinataka kununua bidhaa, zote zitakuwa zina automatically zinaingia kwa huyu mtandao, alafu kila mtu pahali pote yako Kenya ataweza kuwa anapata hii information, na alafu kama ako na interest aweza endelea na kujibu hizi tenders.
Naam.
Asante sana.
Shukran Bwana Lawrence. Nije kwako Bwana Korir, na tusaidie kuelewa tofauti kubwa ambayo itakuwepo katika mfumo huu sasa wa mtandao wa kidijitali na ule mfumo ambao watu walikuwa wamezoea. Tofauti kubwa hasa itakuwa ni maanake wanasema Waswahili mazoea na tabu. Mtu anakuambia mimi nimezoea hii, nimezoea hii.
Asante sana Dora. Kwanza ni kusema kwamba mwenzangu amesema haya mambo yatakuwa yakionekana. Tayari inaonekana. Hivi leo ukienda katika portal ya e-GP unaona zile kampuni za serikali ambazo wamechapisha tenda. This information haikuwa ipatikane hapo zamani. Kwa hivyo ukienda hata hivi sasa utaona ile makampuni ya serikali ambayo tayari wametangaza sabuni aina mbalimbali. Nikielekea swali lako la pili ni kwamba tofauti ni kubwa, ni kama giza na mchana. Is that the right way?
Kabisa.
Haya. Vile mwenzangu amesema kuchapishwa kwa kutangaza kwa sabuni itakuwa online. Hivi sasa mpaka uende kwenye gazeti ya Tuesday ndio unaona sabuni gani iko katika various ministries na departments ya serikali. Leo utaenda kwa mtandao, utaenda kwenye hiyo portal ya e-GP, utaona hii kampuni inahitaji ABCD. Basi kama uko na interest kwa hiyo unaweza kufuatilia. Tofauti na vile ilivyo zamani ni kwamba zamani katika sabuni zingine inapaswa utengeneze documents karibu reams 2 au 3 ya documents. Katika hii mtandao unaketi kwenye deski yako tu unajaza online, hakuna karatasi hata moja utapeleka huko. Katika kujaza, ukimaliza kujaza siku ile imetengwa ifunguliwe, utaifuatilia kwa mtandao. Haitakuhitaji uende kwenye hizo ofisi za serikali uende uanze kushuhudia kufunguliwa kwa hiyo tenda. Additionally, these opportunities, hizi nafasi sasa itapatikana, watu wengi wataparticipate kwa sababu this information iko available. Kwa hivyo unatarajia watu wengi sana kuparticipate kwenye hiyo competition ya hiyo tenda. And with a wider participation, watu wengi wakiparticipate, obviously bei ya yale mambo, yale vitu ambavyo vilikuwa natajikana itashuka chini. So we're going to get value for money. Those are the key issues around e-procurement. Lakini zaidi kushinda haya yote, hapo mbeleni ukipeana sabuni kwa department yote ya serikali, baadhi ya mahitaji unatakikana kupeana ni kwa mfano uonyeshe, uthibitishe kwamba wewe you are tax compliant. I don't know how to say that. Tax compliant.
Unalipa ushuru kikamilifu.
Unalipa ushuru kwa sababu sheria inakuhitaji kwa ndio ufanye kazi biashara na serikali, hata we lazima ukwe mtu mwenye unalipa ushuru vile inatakikana. Hivi sasa kwenye e-GP Hautahitajika kwenda kwenye ofisi za KRA kuonyesha, kuthibitisha kuwa wewe unalipa ushuru. Ile unatakikana kufanya ni ku put in your KRA PIN number. Ukishaweka PIN number yako ya KRA, because we are integrated with the KRA system, itakuonyesha, na kama if you are not tax compliant, kama ulipi ushuru, hautaendelea hata kujaza hiyo document, your business is off. Lakini kama unalipa ushuru, mambo yako yote ya ushuru iko sawa, unaendelea kujaza. So that integration, not only with KRA, but with other institutions kama National Construction Authority. Kwa mfano, kama unatafuta contractor mwenye yako category fulani, with that ukishaingiza namba yako, that evidence is already profiled, that those fields are already inajazwa. Kwa mfano, biashara ile serikali, ile sheria ya procurement imetenga kwa kina mama, vijana na people with disability. Punde tu unapoingiza nambari yako, because of the integration, itathibitishwa kwamba you qualify to be under that group of persons with the affirmative group of women, youth and persons with disability.
Kuna changamoto mingi, specifically tukiangalia tuone hii ni mfumo mpya, hawajazoea kutumia hii mfumo, so kuna challenge kidogo hapa za utumizi. So hiyo sasa ndio tunasaidia, tumefunza our ofisa wale wanaenda huko kwa hizo makampuni, wanawasaidia kutumia na kuelewa mfumo kabisa. Tunaona tukienda tukifika mwaka ujao bado sasa tutakuwa tu watakuwa wameelewa kutumia hii mfumo na itakuwa easier sana kwetu hata kuwafanya sasa watumie mfumo kabisa. Yeah.
Naam, baadaye tutakuja labda kuzungumzia zaidi kama zipo changamoto na ni vipi wale ambao wanapata hizo changamoto wanaweza wakasaidiwa. Na nije kwako mkurugenzi, labda kama unaweza kutaja tu baadhi ya mashirika, labda wizara na hata kaunti ambazo tayari zinatumia mfumo huu, maanake wapo binadamu ni yule mtu anataka kuona na macho na kusikia, anataka testimony ama ushuhuda wa vile mambo yanafanyika. Labda kama unaweza tupatia tu orodha ya baadhi ya wizara na hata labda mashirika na kaunti ambazo tayari mfumo huu unafanya kazi kwao.
Asante sana
Dora.
Dora. Kwa sasa tuko na zaidi ya wizara mbalimbali za serikali karibu 150 ambazo wanatumia huu mtandao. Kwa mfano, kufikia sasa zile departments za serikali ambazo zimeanza kuchapisha tenda zao katika mtandao hii ya e-GP ni 36, 36. Hawa ndio wale ambao tayari wametangaza nafasi ya sabuni katika mtandao wa e-GP, lakini wote wako katika wamejiregister katika e-GP. That is for government departments. Kwa upande wa county governments and county executives tuko na 44 ambao tayari wameanza kutangaza opportunities katika e-GP. State corporations, parastatals karibu 47. Na hii namba inaongezeka hata tukimaliza sasa hii utapata kama imeongezeka.
Naam.
Kwa hivyo shirika mbalimbali za serikali tayari inaingia, wanatangaza sabuni zao katika hii mtandao na inaendelea.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kinafanyika usiku na mchana, inaendelea kila wakati, continuous process.
It is a continuous process. Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kwa yeyote ambaye angependa kupata zabuni iwe ya kaunti iwe ya serikali kuu, labda kidogo hapo pia unafaa kutuweka wazi, serikali kuu, serikali za kaunti, zabuni zote zitakuwa katika mfumo huu ama tunazungumzia tu zile huduma za serikali kuu?
Hivi sasa hata ukienda katika portal ya e-GP utaangalia tu mahali imeandikwa tender opportunities. You just click there and you'll see all, utaona zile nafasi zote zinapatikana kwa hivi sasa. Zingine labda imefunga jana, ingine inafunguliwa next week. Kwa hivyo mahali kuna nafasi unaweza jaribu, angalie kama you meet the requirements and you submit unapeana your proposal.
Naam.
Shukran mtazamaji na msikilizaji, iwapo unajiunga nasi kwa sasa, tunaangazia masuala ya e-procurement, ukipenda ununuzi na uagizaji wa bidhaa za serikali kupitia njia ya mtandao. Na kama kuna maswali uko nayo yaweke pale katika mitandao yetu ya kijamii kupitia mtandao wetu wa X au pia kupitia mtandao wetu wa Facebook. Alafu baadaye muda ukiruhusu pia tutapokea maswali machache ili tuweze kuelewa, kwa sababu wanasema kwamba knowledge is power. Tukijua basi inakuwa rahisi kutumia mfumo huu wa e-procurement. Tukisonga mbele, hebu tuangalie, kuna makundi mawili ambayo yanajitokeza hapa. Baadaye nitakuja kwako mkurugenzi uzungumzie kundi hilo, maanake ulikuwa umeanza kulitaja kundi la vijana, wanawake na walio na ulemavu. Lakini nianza nao Bwana Lawrence. Kuna kikundi cha wafanyabiashara ndogo ndogo. Kikundi hicho cha hawa wafanyabiashara ndogo ndogo, mfumo huu kwao wanaipata vipi? Inafaidi aje? Maanake huenda mtu akadhani tunazungumzia biashara kubwa kubwa, maanake kuna mtu akisikia tenda ama zabuni anajua tu ni mamilioni na mabilioni ya pesa. Huyu mfanyabiashara biashara ndogo ndogo, vipi mfumo huu unamkimu ama unamsaidia?
Hii mfumo inamsaidia sana, especially hawa wafanyi biashara ndogo ndogo, kwamba hii ni moja yapo kwanza ita reduce the cost of doing business. So itakuwa cheap sana kwa sababu angalia, hakuna mambo ya transport, yote imemaliziwa. Ukiangalia mambo ya kununua makaratasi, ukiangalia mambo ya printing ya hizi makaratasi, hizi tenders ndio zirudi. So inasaidia huyu hao wafanyikazi biashara dogo dogo kuhusu kwanza kile huyu mfanyi biashara ako na profile yake kwa hii mtandao. So akitaka tenda anatafuta tu tenda moja, alafu anatumia hiyo profile. So hiyo profile aweza itumia mara mingi sana, sio mara akijibu hizi akijaza hizi tenders. So itakuwa imelainisha especially mambo ya kureduce cost. Tena hii mfumo inapatikana kila wakati, hakuna mambo ya kugoja ifungwe ndio upeleke tenda yako. So hata mfanyikazi akiwa biasharani yake, akiwa nyumbani, aweza enda na ajaze hizi tenda. So hiyo sasa bado vile tulikuwa tumesema hapo mbeleni, itakuwa bado ina increase competition. Na tena pia kuna uwazi huko kwa hii system sana. So hizi machorochoro zilikuwa zinafanyika na mambo ya manual processes, zote hizo zitakuwa zimeisha, na hizi zote zitasaidia mfanyikazi mdogo kwa sababu ako na uwezo sasa wa kupeana profile yake vizuri. Asante.
Kwa hivyo hawafai kuwa na wasiwasi, au wafanye biashara ndogo ndogo, pia wao inawasaidia pakubwa.
Pia wao inawasaidia pakubwa sana, especially mambo ya kukata bei ya operational cost itakuwa imekata sana kabisa.
Naam. Sawa sawa, asante mkurugenzi. Sijui kama kuna kitu ulitaka kuongeza hapo, alafu tuangazie kundi hili la vijana. Najua serikali iko mbioni kuhakikisha kwamba vijana wana nafasi ya kufanya biashara pia na kufaidi katika njia mbalimbali pia kupitia hizi zabuni. Wapo vijana, wapo wanawake, wapo walio na ulemavu, na sijui kwa nini haya makundi mkaweka pamoja. Najua kikatiba pia kuna mahali wanawekwa kwa pamoja.
Thank you. Asante sana Dora. Vile ulivyosema kwamba kote duniani serikali ndio mnunuzi kubwa zaidi, the biggest buyer, because iko na bajeti kubwa sana, na serikali kote duniani wanatumia hiyo nguvu kusaidia kudhibiti ile inequalities in the society. Vile vile katika sheria yetu ya public procurement, sheria imeitenga 30% ya bajeti yote ya procurement iende kwa kundi hii ya kina mama, vijana na walio na ulemavu. Hata mbele ya hii sheria kuwa bado kumekuwa na shida kwamba ma departments nyingi za serikali, wizara na county governments haijatekeleza vile sheria inavyotaka, kwa sababu wanasema hii tumeitengea vijana ama watu wenye the affirmative group, lakini ukichunguza zaidi utapata kwamba labda hii nafasi haijapatiwa wale ambao sheria ilikuwa inataka. Hii mfumo wa e-procurement imehakikisha kwamba iwapo unatengeneza procurement plan yako, lazima utenge 30%. Kama hujatenga hiyo 30%, hautaendelea, you will not be able to navigate the system. So you have to set aside 30%. Ukishaweka hiyo 30%, ile sasa sabuni umesema hii itakuwa ya vijana ama hii itakuwa ya kina mama.
Wakati unapoitangaza hiyo sabuni, wale watu wenye qualify, because to qualify to participate in this program you also have to be registered by National Treasury. There is an integration. Kuna ile integration imefanywa na e-GP na National Treasury e-procurement Department. You lazima uwe na thibitisho kwamba you are the registered beneficiary of this program. Kwa hivyo hii itachunguzwa zaidi, hii system itachunguza zaidi kuhakikisha kwamba wale wanaopigania nafasi katika hii group ya affirmative lazima uwe umerejistiwa, you have been registered and the right beneficiaries are the people who have been targeted.
Naam, shukran sana. Kuna jambo labda unataka kuongeza hapo? Kwa sawa.
Iko sawa kabisa.
Project manager. Sasa tuangazie masuala ya elimu kwa umma na labda waagizaji bidhaa na mambo kama hayo. Katika mfumo huu wa e-GP, labda mnafanyaje kuhakikisha kwamba wale ambao wanataka kushiriki kununua bidhaa ama kufanya uagizaji wana elimu ya kutosha? Maanake hapo pia kunakuwa na tatizo kutoelewa labda vile mfumo unafanya kazi. Je, kuna mikakati ambayo mmeweka, huwa mnahamasisha umma na wahusika kuhakikisha kwamba wanaelewa mfumo huu?
Kwa kufunza wanabiashara, kufunza wafanyikazi wa serikali, tumewafunza sana. Kwanza kabisa tumetengeneza video zile tumeweka kwa mtandao, zile waweza tumia kama ni mambo ya kuregister, kuna vile tunawaonyesha vizuri polepole kuhusu hizi mavideo. Kama ni ku submit tenders, bado kuna hizo video zimekuwa. Lakini in addition kuna zingine sasa kama webinars hizi, tunafanya webinars kama suppliers every Thursday. Kila Thursday tuna wafunza na kuna wa supplier wengi sana wanakuja, tunafunza karibu 1,000 2,000 in a day na kuendelea. Bado tunataka kuongeza hizo training zikuwe almost every day, kwa sababu sasa ndio tunaona wafanyabiashara wamekuja na wataka kuwa registered, wameona tenda already sasa ziko. Kuna wengine walichelewa kidogo wakati tulianza hizi masomo, lakini sasa wanataka kujoin haraka sana. So kuna sasa hii tutaendelea sasa kuwafunza ndio waelewe kutumia vile tulikuwa tumesema hapo mbeleni. Hii ni mfumo mpya, hawajaelewa na it's different from the old ways of doing business. So tumewafunza sana. Ukiangalia side ya wafanyikazi wa biashara wa serikali tumefunza vile nilikuwa nimesema, tumefunza state department, tumefunza county government, all of them we have trained them, state corporations tumewafunza wengi sana, na bado pia hivyo hizi video bado ziko, kuna user manual ziko kwa hii mfumo, wana download tu alafu waweza tu kujifunza wakati wako na muda. So hiyo mikakati ya kuwafunza iko na tutaendelea, especially sasa kwa side ya supplier, ndio at least waweze kusubmit hizi tenda zao.
Kwa hivyo mna mafunzo mengi pia katika njia ya mtandao, manake kama tunaenda kwa mtandao inamaanisha pia watu wanafaa kujifunza mambo pia kupitia njia ya mtandao.
Inabidi waingie kwa mtandao, sababu tena ukiangalia suppliers ni wengi sana, hatuwezi sema ati tutawaita pahali pamoja tuanze kuwafunza. Itakuwa imekula pesa mingi sana, na pia itakuwa mipangilio hiyo itakuwa pia mingi sana. So tunatumia hizi mtandao pia kwa make sure pia tumewafunza.
Asante sana. Yes.
Labda kwa haya maswali ya mafunzo vile vile ni kwamba kusema tumeshirikiana na Kenya School of Government ambayo iko na campuses across the country, hasa kufunza wale maofisa wa serikali, the PFM officers. Mafunzo haya sana sana huenda karibu wiki 2 ndio watoke huko kama wamehitimu vizuri. Na haya mafunzo yalianza kutoka mwezi wa pili, mwezi wa tatu mwaka huu, na mpaka sasa tumewafunza karibu zaidi ya wafanyikazi ya serikali
Sita hiyo 15.
15,000.
Zote wote wa both national and county government.
Naam.
Yes.
Okay.
Yeah, thank you.
Naam. Kabla tusikie mwananchi anasemaje, kuna zipo tetesi, zipo dhana kwamba mfumo huu wa e-procurement unanuia kuwafungia nje baadhi ya wafanyabiashara na sana sana wale wafanyabiashara wadogo wadogo, ili kuwafaidi wale ambao wana uwezo wa kufikia zabuni za mamilioni na mabilioni ya pesa. Sijui mnaweza kuzungumzia vipi swala hilo? Nianze na wewe mkurugenzi. Dhana hii, tetezi hizi, ama upo ukweli?
Sioni kama kuna ukweli hapo. Haya ni porojo tu inapigwa hapo nje, kwa sababu hii mtandao, hii nafasi ya dijitali, e-procurement inapatia nafasi hata wale hawana maofisi, wanaketi tu wakitumia kompyuta yao, wakienda Huduma Centers ama digital hubs across the country, wanaweza kupata kuangalia ile nafasi ile iko. Kwa hivyo vile navyoona mimi, hii reform imepatia hawa watu wadogo nafasi zaidi kuliko hapo mbeleni.
Naam.
Yeah.
Meneja Lawrence.
Asante. Tumesema hii information yote iko kwa mtandao. So kama wewe ni unatafuta hizi zabuni za serikali, uko na hiyo information. Mambo ya kujaza hizi tenda bado umepewa. So hakuna vile tunasema sasa wewe umetengwa na tunapatia watu wale wako na pesa mingi. So hii information yote iko na ukifungua tu huyo mtandao utaona hizi opportunities zile ziko, utaona imetoka wapi. So hawa wafanyabiashara ni watake initiative, waanze pia kujaza hizi tenda kwa sababu ziko na hakuna mtu ameambiwa ati hatafanya.
Naam. Kwa hivyo ni dhana tu, lakini mnasema mfumo huu unaleta usawa kwa kila mmoja ambaye anataka kununua na kuagiza bidhaa katika njia ya mtandao.
Ni dhana iko na uwazi kwa sababu pia hata tukimaliza tuseme umeona sasa tumeanza ku advertise tenders. Hata wakati contract imepeanwa now you participated in that contract, utaiona bado iko kwa mtandao. Utaclick uone hizi zabuni zote zimepeanwa, unaziona, unaona bei yako ilikuwa aje, ndio next time bado itakusaidia ujue vile utafanya ile quote yako ndio ikuwe successful.
Naam. Najua hapo awali pia tukizungumza niliuliza kama wapo watu ambao wamepata changamoto katika mfumo huu na wakaja kwenu ama kuwapigia simu kutafuta msaada, na ukalijibu hilo. Hebu sasa tuangazie labda ninyi sasa ambao mnashughulikia mfumo huu, hadi kufikia sasa mnaweza kusema changamoto zimekuwa ni zipi katika kuhakikisha kwamba shughuli hii, najua mnatamani kwamba kwa 100% tuweze kuwafikia yale malengo kama ya Ruwaza mwaka 2030 tulivyotaja hapo awali, eh? Changamoto kufikia sasa katika shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba tunaenda katika mfumo huu labda zimekuwa ni zipi?
Vile project manager amesema hapo mbele, every other system wakati unafanya rollout lazima kuwe na changamoto fulani. Na vile tulivyoanza hii tulikuwa najua hii ni one of the key areas to really watch. So tuko na ile what we call help desk katika barabara ya Ngong Road where wote wenye wako na shida katika kunavigate hii system wanaweza kupiga simu, wanaweza kutembelea huko. They can be reached in so many platforms, both social media platforms na even physical visits. Changamoto kubwa katika wenye wanatumia vile gate that is, so ya Kenya kampuni kunahitaji wamalize wa navigate system mara moja. Tumewatenga vijana kwenda maofisa wetu kwenda huko kuwasaidia navigate the system so that they can get immediate support.
Yeah, so those challenges are there, but we are overcoming them day by day. Yeah, and obviously kufika mwaka ujao ama miaka in the near future, everybody will be on top of it.
Naam.
Yeah.
Shukran. Unataka kuongeza jambo?
Ingine changamoto moja tumepata ni kwa director alimention na akasema kuna integration mingi sana kwa hii system. So inabidi tunategemea hizi other government entity zile ziko na hizi system. So hizi system tuseme kama zimekuwa down kidogo, unaona hiyo sio part yetu, lakini sasa inabidi kwa sababu hiyo process tunataka ikuwe laini vizuri vizuri sana. So unaona sometimes maybe service imekuwa down kidogo, so hapo hivyo sometimes inapata challenge kidogo kwa
Kwa hivyo ni jambo la kawaida kwamba kuna wakati wataenda wapate system iko chini.
sio tenda mostly hapo hivyo katika registration. Registration ndio bado tumeintegrate na hizi system zingine za serikali.
Naam.
So sometimes hapo kuna kuwaga na kanini, but as the director has mentioned, we are always in contact with the na hizi system za serikali na wanatusaidia.
Naam.
Yeah.
Shukran.
Mmoja hapa anauliza, anaitwa Isaac Kirar. Je, kujisajili kwa eCitizen inalipwa au ni bure? Na je, zina huduma ngapi za serikali? Nafuatilia kipindi nikiwa Elgeyo Marakwet. Halo Radio Taifa. Halo Radio Taifa. Yes.
Hello.
Ye, tunakupata. Haya, mwenzetu huyu hajawa tayari, lakini kwa wewe ambao uko tayari msikilizaji, 0700176699. Mpenzi msikilizaji, mahali popote ulipo, una swali lolote kuhusiana na mfumo huu wa matumizi ama malipo kupitia mitandao ya kijamii, kumradhi, kupitia mtandao na vile vile pia platform ya digital, mpenzi msikilizaji. Halo Zinga Gumzo Pevu. Hello. Yes.
Hello.
Tunakusikia, uliza swali lako ndugu yangu.
Oh, ni Geoffrey kupiga kutoka Kakamega.
Karibu Geoffrey, uliza swali lako ndugu yangu.
Asante. Nauliza swali langu ni mimi nilifanya kazi na mwaka jana mwezi wa 9 na serikali, unanipata, na nikalipwa nusu ya hizo pesa.
Naam.
Sasa pesa zilibakia mahali nilikuwa nafanya hiyo kazi, hatukuelewana na landlord, nikatoka katika hiyo biashara. Sasa mimi nina madai, nadai nusu ya hizo pesa. Pia itabidi mtu uende procurement kama nilifanya kazi mwaka mmoja umeisha.
Asante kwa swali lako. Aha, vile vile pia wewe msikilizaji bado fursa unayo, unaweza ukauliza swali 0700176699. Halo Gumzo Pevu.
Hello.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mzuri sana.
Wewe ni Victor Mimi kutoka Nandi.
Karibu sana.
Nafuatilia kabisa.
Swali lako.
Tuendelee pamoja.
Swali lako.
Sina swali.
We, haya kazi ipo. Halo Zinga. Hello Zinga.
Hello.
Yes.
Mimi nasema habari leo.
Mzuri sana.
Mimi nafuatilia kutoka Kilifi.
Naam, waitwa nani?
Naitwa Bidii.
Aha, swali lako.
Tulifanya registration lakini sasa ile tenders hatuzioni kabisa. Jaribu kutafuta tenders ziko wapi, hatuzioni.
Okay.
Vipi hiyo nayo itafanywaje?
Haya, Dora, sijui upande wa kwako tenda waziona.
Haya. Wataniambia wakurugenzi hapa. Tutaanza na hilo swali. Asante sana Rashid kutoka upande wa pili wa Radio Taifa. Tuanze na swali hili la mwisho. Ni sawa, mnaweza kuzitoa tu kama mko sawa kuzitumia. Swali hili la mwisho anasema kwamba alifanya registration lakini hawaoni tenda. Changamoto inaweza kuwa iko wapi? Sijui nani wa kulijibu swali hilo. Acha nianze na project manager.
Tenda ziko, tunamwelezea aende kwa www.egpkenya.go.ke, ataona tenda. Kuna tenda zimechapishwa za county, kuna tenda zimechapishwa za kampuni za serikali. So tenda ziko kama jana tulikuwa na tenda 30, 38, kuna zingine kama 15 zilikuwa zime close. So I think tenda ziko na zitaendelea kuwa. Tunaona pengine by end of week tutakuwa zimefika karibu 100, na so aendelee, aende kwa www.egpkenya.go.ke, a click on tenders, tender opportunities zote ziko hapo, ziko.
Labda refresh kidogo tu kama hakuwa ameona.
Arefresh kidogo atazipata.
Refresh itakuwa sawa. Mkurugenzi, unataka kuongeza jambo kwa swala hilo?
No, sina lolote la kuongeza, lakini kulikuwa na swali kuhusu registration ambapo huyu Mkenya ameuliza kama kuna malipo yoyote ambayo kuna fee yoyote.
Naam. Kuna fee.
Tunataka kuhakikishia Wakenya registration is free. Hakuna malipo yoyote unatakikana kulipa. If you want to register under the EGP, kuna tu baadhi ya documents ambapo zinahitajika. Kwa mfano kama ni kampuni, limited company, you have to give us registration certificate kutoka Business Registration Services, na mambo mengine mengi kama vile vilivyotaja hapo mbeleni kuhusu tax compliance kutoka Kenya Revenue Authority. Kwa hivyo ukijaza hayo yote mahitaji, hayo mahitaji, mambo ambayo yanahitajika, utapata registration yako na kuna malipo yote ambayo unatakikana kutoa.
Naam.
Vile vile kulikuwa na swali kuhusu
Na kabla uende katika hilo swali, labda katika maanake tunafanya hamasa, labda wapo wale ambao wanataka kujaribu kwa mara ya kwanza kwanga shughuli kupata zabuni, pia kufanya biashara na serikali niweke vile, anashindwa, mtu anaanza vipi? Labda tunaweza tusaidia vile anaanza kwenda pale katika mtandao na aende wapi, ndio baadaye pia aweze kuhitimu kwamba anaweza akashirikishwa katika masuala ya zabuni.
Yes, kuna njia kadhaa za kujisajili. Ya kwanza ni kama individual consultants, kama uko na umesoma katika maybe one area of speciality and you want to be a consultant, kuna hiyo sasa waweza uingie kama individual consultants. Ile inatakikana tu ni ID number, unaenda kwa ID number, unaweka ID yako na system ina verify hiyo na hizo system zingine za serikali, and then uko already registered, unapea na una create profile yako, unakuwa kwa hiyo system. Tena kuna kampuni na kampuni, kuna kampuni category kadhaa, kuna sole proprietor, kuna limited company, kuna partnership, lakini hizo kama director vile amesema, hizo zinataka tu ukuwe na registration na ukuwe na kampuni. Ukiwa na kampuni, system inakuitisha data set kidogo, inakuitisha BRS number, inakuitisha KRA pin na jina ya kampuni yako. Ina verify hizo na zile system za serikali, na kutoka hapo hivyo uko registered. So sasa ni kwenda una create profile, una make sure zile makazi, wafanyikazi wale uko nao unawaweka hapo, ile kampuni, zile biashara umefanya, previous experiences.
financial year ya 25-26. Kwa hivyo kama alifanya kazi katika last financial year, that is 24-25, bado malipo yake yatafanywa, ila tu haitaingia katika hii mfumo wa EGP. Kuna guidelines ambayo ilitolewa na Treasury ya jinsi yale pending bills yatakavyoshughulikiwa katika wakati huu wa EGP. Kwa hivyo malipo yake atafanyiwa, atapata bora tu ametekeleza upande wake wa contract. Yes.
Kwa hivyo awe na subra, maanake anasema ilikuwa mwaka jana, mwaka mwingine ndio huu unaelekea kuisha.
Yes, I think he meant last financial year, which ended in June this year.
Okay. June ndio.
It's just a few months ago.
Naam.
Yeah.
Okay. Shukran kwa kuweka wazi hilo. Nataka tuelekee kutamatisha, labda tuangazie swala hili la iwapo kwa mfano mfumo huu labda kidogo ukawa na changamoto, labda vile tulisema system ikawa chini, wapo watu ambao wako maeneo ambayo labda kuna matatizo bado ya intaneti ama masuala ya mtandao. Tuanze na hicho kikundi, labda mnaweza kuwapa matumaini gani ambao bado wana changamoto?
Well, ni kweli kwamba kuna baadhi ya sehemu katika nchi zetu ambazo internet haijafikia. Lakini hata hivyo, hata katika zile enzi za zamani ambapo hakukuwa na hii EGP, bado wakazi wa area hizo walikuwa wanafanya biashara na serikali.
Najua kwamba serikali inashughulika kuhakikisha kwamba as much as possible there are internet hubs across the country, especially katika maeneo ya constituencies, maeneo ya huduma centers across the country. Kwa hivyo wenye wafanya biashara ndogo ndogo hasa wanaweza kutembelea vituo hivi vya huduma centers ambapo kuna internet available, na kama mfanya biashara mara mingi utapata kama wafanya biashara wengi wako na simu yenye iko na internet, and with your phone you are able to do business with government. You are able to log into the e-GP system and transact your business.
Na maanake kuna mmoja hapa ananiambia iwapo kwa mfano na changamoto ya kimtandao, ama tuseme wakati ambapo tulikuwa tumegusia swala kwamba kuna wakati kwa kawaida hata kwa mambo mengine, wakati system watu wengi wako pale, labda inaonekana kuwa na jama ama iko chini, anaruhusiwa kutumia the manual system?
Kama National Treasury, kazi yetu ni kuensure hii system iko available karibu all the time, na tumeweka mikakati ya kuensure system iko na watumizi wakitaka kutumia itapatikana. Tumeweka hiyo mikakati na tuna hope hakuna haitakuwa na hiyo downtime. Lakini mambo ya manual, haturudi manual tena. Sasa ni kwa nini? Kwa sababu hata ukirudi ukiweka kwa manual kuna wengine wanaweka kwa dijitali. So ile advice tungewaambia ni tenda ikitoka, anza kuifanya mapema, make sure umemaliza mapema, make sure umeisubmit mapema, ndio at least iwe imeishafika. Ikifika hapo kuna security ya kutosha, document yako, details zako ziko sawa, hakuna mtu ataziguza mpaka wakati ya kufunguliwa. Na hiyo tenda ikifunguliwa immediately kuna report unatumiwa ya kuonyesha vile kampuni zime participate kwa hiyo tenda, information ya price, information ya bid security yote iko, so wanapata hiyo ripoti immediately wakinini ikifunguliwa, that is closing time ikifika, watapata report kwa nini, kwa profile yao.
Shukran. Nataka tumalizie na nianze na wewe mkurugenzi Bwana Eric Korir, kabla nije kwako meneja, utupatie mwelekeo kwa wale labda nataka nambari za kupiga. Umesema kuna help desk, labda watapata vipi, lakini tuanze na Bwana Korir, labda wosia wako kwa wananchi, na labda kuna swala ambalo hatujagusia ambalo ungependa likaweza kufikia wananchi kuhusiana na mfumo huu wa e-procurement kwenda mbele.
Just to encourage and kuwasihi wa Kenya kwamba hii e-GP ni reform ambayo itasaidia sana taifa letu la Kenya. Yale malilio ya Wakenya sana kuhusu mambo ya transparency, accountability, jibu lake liko katika hii mtandao wa e-GP. Nafasi zote za ambazo za zabuni ambazo itakuwa katika taifa letu litakuwa wazi. Everybody will be eligible. Those who are eligible to bid will have a chance. The Kenyans will be able to see, wanaweza ona sabuni hii nimekosa, nisijapata kwa sababu gani, because all that information will be available on that platform. So I think this is an opportunity. Kama vile nilivyotaja hapo mbeleni kwamba yale mataifa ambayo yametekeleza hii, hata tukikaribia hapa jirani hapa Rwanda, they have realized enormous savings and there is a lot of efficiency, transparency in their public procurement. Kwa hivyo nawasihi wa Kenya tukubali tuendelee na hii system ambayo itasaidia taifa letu. Thank you.
Asante. Bwana Lawrence, wale wanataka usaidizi labda watapata wapi? Labda kuna nambari?
Asante. Wale wanataka usaidizi kuna namna kadhaa kama vile tumesema, ukienda www.egpkenya.go.ke utapata nambari ziko hapo. Tena pia kuna form iko hapo, waweza jaza form, waweza tumia pia email na yote inaenda kwa support center yetu. Na hiyo support center hata ukitaka kutembea utatembea pale Kisim Towers, fourth floor, hapo kuna watu wako ready kukusupport. I think vile sisi tunasihi watumiaji wa hii mfumo ni kwamba tuko Tuko ready kuwasaidia na ku make sure wametumia mfumo vizuri, na ndio mfumo tupate hizo benefits zile tunaongelea leo.
Naam, shukrani sana.
Asante.
Kwa sababu ya muda tutakomea pale, lakini umetupatia elimu ya kutosha. Sasa tunafahamu mfumo huu wa e-procurement unafanya kazi vipi. Asanteni kuweza kufika. Na mtazamaji na msikilizaji, basi studioni tumekuwa naye Bwana Eric Korir, yeye ni Director Public Procurement, na vile vile tumekuwa na Bwana Lawrence Kanyinyi, yeye ndo Program Manager katika masuala haya ya e-procurement. Niseme shukran pia kwako wewe kuweza kutazama na kufuatilia. Asante mwelekezi wangu Mato, shukran wapiga picha, na zaidi ya yote watayarishi wa kipindi hiki, asante Wamoi Masila, Dennis Chisaka na Nancy Kemunto katika studio zote mbili. Asante Rashid na vile vile akina Victor. Atachukua nafasi hii warejeshe katika studio zote mbili hadi wakati ujao. Mimi naitwa Dora Manya.